Yo, what's good, beautiful people? See, I'll tell you what's good. But first, click the subscribe button and click the like button. Make sure after this you watch the video before this and the video after this. See, today I have an amazing guest. Her name, wacha introduce in the next kitu kama 30 seconds ama 15 seconds hivi.
Hata 15 ni mingi. My name is Sharon Warinda. I am an actress, both film and theater.
Kabisa kabisa. Unajua by the way mimi nikiwa mdogo nilikuwa natamani sana kukuwa actor. Nilikuwa na watchangi msee anaitwa Denzel Washington.
Hey, huyo ndo alikuwa crush wetu bana. We. Huyo ndo alikuwa ni kama our husband to be.
Wait, kwani ume form 4, when ulikuwa form 4 which year?
Nilikuwa form 4 2015.
2015. I think hiyo time ndo nilikuwa naingia form 1 kama sijakosea.
Hey, sisi ndo tulikuwa watoto wa tunapitana na Matiang'i hivi.
So nani amekuinspire? Nani alichange like dimension yako? Juu kicheki wase wengi wakinini wakioga chuo wanataka kukuwa doctor, wengine neurosurgeon, wengine neuropolitics, hata wengine tumesahau zile jina tulikuwa tunataka kukua. What really made your mind like aspiration yako ya kuwa actress ilianza kuanzia lini?
Naweza sema nilitoka from my mom cause yeye ndo alikuwa na ni encourage since nikuwa hadi mdogo class 8. Alinikuwa nani support because alikuwa naona niko na hiyo passion ya kuact, so yeye ndo alikuwa nani encourage.
Oh. So na ukaingia kwa film industry sasa lini?
Film industry niliingia in 2013. Yes, that is when I started.
So wait, kwani okay, wewe umelelewa kwa familia ya kibombe ama umelelewa kwa familia yenye ni moderate ama nini? Juu mimi nikicheki madhangu nilikuwa naambia mami ni msanii bana, ananiambia kijana not under my roof.
Mi nimelelewa kwa family moderate. Madhangu na budangu wote walikuwa wakiwa young walikuwa wasanii, but wazazi wao of course hawakuwa na wakubalia, so walisema si wao hawataendeleza the next generation, so next generation ni sisi. We were proud and inaitwaje, privileged enough kupatana wao, so juu hawako wanataka ikuwe repeated chenye wao walifeel wakiwa discouraged, hawako wanataka to feel.
Na mimi kuna swali moja watu wanajiulizanga ama kuna swali moja mimi hupenda kujiuliza. Actor wa ulipwaje? Like juu sasa like how do you pay? Juu mimi na watchingi movie mingi for free kwa TV ama na download offline Netflix. How do you get paid?
You get paid according to your skills, according to the role umepatiwa, na according to venye mmeongea na your employer mwenye amekuemploy.
So in short, tuseme movie yenye uliact 2018 mpaka saizi bado unalipwa mshahara yake.
Ah ah, hiyo ulishalipa, umeshamaliza, si ulishafanya kazi yako eh.
So like rates zenyu ziwaje? Unajua juu kama msanii maybe najua msanii maybe per show atakam nimlipe 60,000, maybe apewe brand fulani ya kwa kimarket. Like do yenyu inaingiaje? In for any upcoming artist mwenye ako pale mtaani, streamline yako ya cash flow inaingiaje? Does it pay? Is it a right career to follow?
I can say it's a right career to follow. The exception can be that it's not at this moment, it cannot be your main source of income. You have to have other sources of income ndo uweze kusurvive. Juu if ukitegemea sahi in this country, ukitegemea art, utaanguka mtu wangu, because it depends on the gigs that unapata and it's not a daily thing. It depends pia na what you're doing.
Ushafikiria kufanya kazi kwa radio? Juu yenyewe sauti yako manze is such an amazing voice. Naweza sikiza hiyo radio every day. Ushaifikiria, have you ever got any way like ukasema ukapata chance ya kuwa kwa radio?
Nishaifikiria.
And what happened?
Nishaifikiria. Bado sijai pursue. But wewe bado encourage ko pursue sasa.
But unaweza hata fungua hata podcast yako. Unajua saizi we are moving to another dimension yenye hiyo inakuwa whole school media and now we are coming to the new school media, si ndio? So tell us what are some of your challenges?
Some of my challenges, I can say harassments without censoring. I can say harassments from most people in power. So
Wanakuharass aje? Wanakupiga bare pa like tu mtu anakuita, "Hey, kuja hapa bare," ama what really happens?
What happens is unaweza, let me give you an example. Unaweza itwa, for example, if you're working in theater, unaweza itwa show, Unaenda unachapa show, but then mwenye anafaa kukulipa anahepa, na maybe umeitwa in another city or in another place enye lazima unategemea hii mshahara ndio kupatia hiyo fare ya kuisha home. So harassment in terms of economy, mtu anaweza isha na do yako ukiwa stage una act.
Has that ever happened to you?
It has. It has.
Ulisa ulimaneuver aje into that situation?
Ilibidi nikope mtu wangu, ilibidi ni call people.
Wait, so swali exclusive. Huyo mtu mwenye ulimkopa ulirudisha?
Eh, nilirudisha.
Jumademu arudishangi pesa.
Ah, ah, nilirudisha.
Oh. So kumekuwa na, especially Kenya content, nimenotice saizi a lot of us or a lot of film directors, wakina Eddie Butita and some of them, etc etc, they're really swimming into the extra cordial scenes. Like for example, unapata sexual scene, niliona kama nini fulani, Click Click Bang, wanaonyesha hadi jege. So what is your take on that, considering our culture also, na pia ama una feel what is your feeling ama your take on that?
I can say the reason why we have such films is the initial plan for making a film or a play is to show people or to echo what is happening in the society. So kitu kama Click Click Bang actually ilianza tu na story yenye tulipatwa na mkurugenzi. So ndio fans wakasema, wakurugenzi tukasema ikue film. Yeah, so that is like a mirror. It's echoing what is happening in the society. As you said, kwa hizo scenes, it's always lazima upatiane the warning. So rated R, rated 18. You have to be very cautious with whom you're watching these movies with. So inaanzanga kama imesema it's rated 18, rated 13 or PG, parental guidance.
Sasa for example, saizi tuko kwa technology ama tuko kwa area yenye ama season yenye you cannot be able to kuchunga mtoto wako kenye ana watch, kumpangia content za 18 years and above and everything. How will you be sure, like kama for example wewe mtoi wako, will you be comfortable akiwatch vitu kama hizo?
I will not, because it's ni akili ya mtoto bado ina grow. So kuna vitu zenye una afai kuona, of course, like nude scenes, but it's tricky. Parenting is very tricky because lazima ukuwe na mtoto wako bumper to bumper. Lazima uangalie history, chenye amekuwa akiwatch through your phone ama through your laptop ama yenye unampatia watch. To maneuver it is very tricky, but we have inaitwa hizo parental restrictions. Kuna some websites where you can lock from your child ni accessing.
To such educative. So wale mapero wako pale mtaani, kuna website yenye unaweza lock mtoi wako asiweze kuaccess certain things kwenye social media. So can you tell us some of your achievements tangu uanze kuact hadi saizi, some of the series ama the major film that you've been involved in?
I can say one achievement, I was involved in 2013. There's not, yeah, 2013, sorry, 2013. Yeah, it was a film yenye ilikuwa featured in Maisha Magic.
What was the name of the film?
The name of the film is, if I can remember correctly, I'll have to go check it, but
Suna Johnny ama?
Si Soda Jolly. Si Soda Jolly.
Oh. Na ungependa nini kenye government inaweza do kusaidia ma actors kwenye mtaa, especially the female people? Juu umeona hata kama leo tume interview, leo nime interview males wengi compared to females. That means kuna suffocation ya female, unaona? But ukitembea mtaani unapata kuna a lot of female artists, female actors. What do you think that the government or the people in management, they can do so that they can help as much as many females to come on this other side?
First, we have to have more female persons kwa lead hapo juu kwa ofisi, so because they will understand what we are going through hapa chini.
As I've said, kuna harassment, kuna sexual harassment that we go through. Kuna venye unaweza kuwa harassed kama unataka hii role, nipe kitu na si kitu pesa. So hiyo ndio inatuvuta back because we know nataka kufika Netflix ama nataka kufika kwa film yenye ina shoot naipeleka Netflix, but producer ama director ameshaniambia nimpatie kitu and it's principle yangu haini allow.
Oh, ni mimi nafikiria kitu ya dogo, kumbe ni hii kitu.
It's sex.
Oh.
Yes, and my principle does not allow me. So what will I do? I'll go back home and I'll stay hapa hapa chini mahali sionekani hivyo sana. Also, what the government can also do is appreciate art, because we've seen most governmental institutions ama events za government zenye wanaitana, hata hii ya juzi hapa Kisumu County, the art was more like entertainment.
Cultural.
It's more entertainment. It was not taken as seriously. And artists enyewe kusema tu kweli, wanateta that the government or governmental jobs hazilipi on time ama hazilipi. It's either you get none or you get it late, your payment or your nini appreciation.
So issue yenyu ni harassment na do peke yake.
No.
Wakishafanya hiyo, everything is set to go.
Yes.
So your final words, kuna question naweza penda kukuuliza, it's quite personal. What is your take on single mothers na story ya separation na wase kulelewa na different na parents wakiwa separate time? What is your take? Na wewe unaweza lelea mtoto wako akiwa single mother, na una think ni direction gani tunafaa kufuata kama country ndio tuweze kuavoid issue kama hiyo?
Chenye inaleta single motherhood is a lot. We have a lot of factors that inaleta single ni watu kuwa single mothers. We have probably death, the father passed on, or also the father maybe left the scene venye mtoto alifika or venye the baby was conceived. We have a lot of factors. But I can say my personal intake is watoto wamelelewa na single mothers are very disciplined.
They are very disciplined. Si hao wanaenda kukua kama Kinuthia, etc. etc.
No, akina Kinuthia are very wako kidogo sana.
How will you take it if your son turns to be a Kinuthia in the future?
We, I don't know. Hiyo na sijui how I will take it kwa sababu bado siko hapo, but I don't know.
Ama uzae dem then akuja kuambia, "Yo, yo ma, you don't call me a her, you call me a they or a his."
Oh my God, my goodness, I am so sorry. Sikuwa nimeshika hiyo ni hiyo story ya Kinuthia unasema. Ah, wow, okay. Rewind. Now, it's about how you're born. It just does not come in the open. Nini, as in hivyo tu nimeamua tu. It's tangu nizaliwe. But kugundua ndo nagundua after when I'm grown. I can say transgender was your transitioning or the medical process of transitioning from one gender to another ililetwa na a disorder inaitwa not disorder.
It's like the people, mtu mwenye amezaliwa na dick na
No. No. Transgender is someone who has transitioned from one gender to another.
another, yes.
Yes.
So ililetwa na disorder in hormones, ama what are you trying to say?
From it's called gender dysphoria.
Ah,
So gender dysphoria is you're born female.
but you're a male.
You know, you're born female, but you mostly feel and your hormones are mostly male, are mostly male-like. So inakwanga very challenging because kwako pia accepting yourself first.
Comments from other people pia inakwanga very challenging. So that is when I think that the scientists, that is when the scientists came up with the process, a medical process of transition.
True. So kuna mtu pale hivi mtaani anakuangalia anasema, "Wow, this lady is so smart and she's very beautiful." So anajiuliza, je, uko na mtu ama uko bado uko soko?
Niko na mtu.
Uko na mtu.
Niko na mtu.
Na sasa juu umesema uko na mtu, kumekuwa na hii movement yenye ya kusema naoga narudi soko ama narudi soko bila kuoga. How do you support that thing as well as a public figure? Unajua you're heading there, maybe in the next one year you'll be a big thing in this country. What is your take? Juu unapata wase wengi like wanaingia kwa relationship, wanakaa 2 weeks, washatoka, wamebeba baggage yote, wameingia kwa next relationship. What is your take on that? Ama advice unaweza patia wasee?
Hakuna advice. It's how you process your, maybe if you're heartbroken, it's how you process it. Ukiamua kurudi nini kuoga kurudi soko, it's yours.
So ni wale watu wenye wana support ego, kama mkikosana kidogo ego, oga rudi soko.
Bana, unawestiwa time ya nini? Siku za kutoa time.
So apart from nyumbani, watu wanaweza kupata wapi?
Watu wanaweza nipata through Instagram, through Facebook, zote Miss Mwarinda. MS Mwarinda.
Unaweza sema jina inaitwa, sema Rally Ferrari.
Rally Ferrari.
Thank you so much for doing this, an amazing time. Ambia wasee wa keep it real on African Real.
Keep it real on African Real.
That's it for today. Make sure you click the subscribe button.